Yes bwana, mbele yako ni kikosi cha Simba, wachezaji wakiwa wanafanya mazoezi haya ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho kwa ajili ya kuwavaa Fountain Gate FC. Kikosi kimekamilika, wachezaji wamerudi wote hapa, na katika mchezo huu bwana, ziko taarifa ambazo zinasema kwamba wako wachezaji wawili ambao watakosekana kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Fountain Gate ambao kwa pasina shaka itakuwa ni Shomari Kapombe na Yusuf Ali Kagoma watakosa mchezo huu. Kwa hiyo kilichopo kwa sasa hivi ni maandalizi ya moja kwa moja, na tayari kocha Steve Barker akiwa na msaidizi wake hapa wanajadili mambo matatu kabla kuanza programu hii ya mwisho. Na ikumbukwe katika mkutano na waandishi wa habari kocha Steve Barker amezungumza kwamba dhamira yao ya dhati kabisa ni kuhakikisha kwamba wanashinda mchezo huu ili waweze kujiweka katika nafasi nzuri ya kushindania ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu 2026. Kwa hiyo kilichoko hapa wanajiandaa na maandalizi yao ya mwisho kama unavyotizama. Langu jina Jonas Jones Yano, unachotaka kufanya ni kusubscribe, gusa mashine mekundu hapo chini, kisha gonga la makengele ili tuendelee kupata taarifa tofauti tofauti zinazohusiana na michezo hususan mpira wa miguu, kikapu, ngumi pamoja na mambo kadha wa kadha ambayo tutakuwa tukiachia pale katika ukurasa wetu wa YouTube pamoja na Instagram pamoja na Facebook. Nikuache uendelee kutizama hiki ambacho kinaendelea hapa, lakini kabla ya kukuacha bwana, nikutajie wachezaji ambao wako hapa ambao wapo katika programu ya leo. Ukianza namba moja kabisa yuko hapa Elie Mpanzu, lakini yuko Maodo Kante, yuko Ladack Juma Chasambi, yuko Duchu pia Morris Abraham akiwa amevaa koti jeupe kama ninja hivi, lakini yuko Baraka Mongosi, Nabi Kamara yuko pia, hatari kabisa pale. Kibabage mzee kujitutumua yuko hapa, Anthony Mligo naye yuko hapa, Selemani Mwalimu yuko hapa, Lucien Delok yupo, Anset Ula yupo, LIBASE Gueye yupo, Clatous Chota Chama yupo, Shomari Kapombe yupo, Ino Loemba yupo, LIBASE Gueye yupo. Bwana, kikosi kimekamilika. Neo Maema naye ndani, hatari. Simba wamedhamiria kweli juu ya kile ambacho walikizungumza kwamba wanaohitaji mchezo huu ikiwa ni sehemu ya maandalizi ama kuendelea kukusanya alama za kuwapeleka katika nafasi ya kushindania ubingwa. Ikumbukwe Simba anashika nafasi ya pili katika ligi kuu ya NBC akiwa na alama zake 36, lakini Young Africans akiwa anaongoza pale kileleni. Kwa hiyo Simba bado ana kazi ya ziada, na ikumbukwe mchezo wa mwisho wa ligi kuu ambao ulipigwa katika dimba hili hili la Sheikh Amri Abeid, Simba alicheza dhidi ya TRA na kuondoka na sare ya bila kufungana, sare tasa, sare ambayo iliweza kuharibia mahesabu yote ambayo walikuwa wanayapigia mahesabu, kwa maana kupunguza gepu, kwa maana mchezo wa kesho wanaoangalia, kwa maana ni mchezo wa ligi kuu, na mara baada ya mchezo huu Simba Sports sasa safiri kwenda Lindi, Ruangwa kule kwa ajili ya kukipiga dhidi ya Namungo Football Club. Na kilichopo mpaka sasa hivi unasema kwamba ni maandalizi ya hapa na pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ndani ya michezo miwili kesho na mchezo wa tarehe 19 wanaweza kufanya vizuri ili kwa ajili ya kuendelea kupunguza gepo ambalo lipo baina yao dhidi ya kinara wa ligi kuu ambao ni watani wao wa jadi Young Africans. Lakini vile vile kumbukwe kesho kutwa, yani mwezi unaofuata, tarehe 3 tunakwenda kushuhudia dabi ya Simba na Yanga, kwa maana Simba atakuwa mwenyeji, mechi ambayo inakwenda kutoa taswira ya aina yake. Kama ikitokea amefungwa tena Simba, basi atakuwa ameendeleza kutanua gepu la ushindani katika ligi kuu. Lakini kama mnyama atashinda, basi atakuwa amepunguza gepu, ili hali atakuwa vile ametengeneza heshima nyingine ambayo ulikuwa wanaitafuta kwa kipindi cha muda mrefu sana. Kumbukwe Simba amefanya vibaya katika michezo karibuni mitano mpaka sita ambayo amekutana Young Africans akiwa ameshindwa kupata ushindi, lakini kitu pekee ambacho amekuwa akiambulia kama mchezo wa mwisho uliopita alipata sare ya 0-0, mechi ambayo ilitamatika kwa utata.
Wa aina yake. Kwa hiyo kilichoko hapa tupo kwa ajili ya kukuletea update inayoendelea hapa ndani ya uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid Kaluta Arusha, na ambako mnyama Simba Sports Club wamekita kambi hapa kwa ajili ya mechi zao tatu ambazo mbili tayari wameshazicheza, lakini imebaki mechi moja ya kesho ili waweze kufanya safari ya kuelekea kule Lindi katika wilaya ya Ruangwa ili waweze kumenyana na Namungo. Na hizi ni ripoti kutokea hapa Arusha, na mimi ni Jonas John CR na ripoti kutokea hapa Arusha.
Pengine Fountain Gate anakwenda kufikisha matumaini. Ukitazama msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara ni watatu kutoka mwishoni, ama ukigeuza msimamo wa ligi unasema kashika nafasi ya tatu, lakini Simba yuko nafasi ya tatu kutoka kule juu. Atakwenda kufanya nini? Salia nasi hapa hapa Fountain TV, subscribe kwa
Oh, si.
Wanashuka.
Kaa mbele Basiri. Kaa mbele Basiri. Kaa nyuma mwanangu, kantoa. Kantoa, kaa nyuma mwanangu. Kantoa. Mfunguavu.
Kaa mbele Basiri. Kaa mbele Basiri. Kaa mbele Basiri.